Tuko na njia mbili ya kufanya registration, tuko na njia ile ya mtandao, lakini tumesema kwa sababu mahali pengine hata network haipatikani vizuri na watu wengine labda hawajui kutumia mtandao kule mashinani, tumereintroduce vitabu za registration. So mnaweza enda manually muandike na muregister members and then mnatutumia kwa chama, tunawa-upload katika system yetu kama members. Mwisho kabisa, Naibu wa Rais, kabla ni invite the vice chairperson aongee, sisi kama chama cha UDA ndio chama tawala. Sisi ndio tuna implement ile manifesto ambayo tulitembea Kenya nzima tukiomba watu watupigie kura, tuwapatie zile services kama serikali. Itakuwa vibaya sana kama kutakuwapo na watu ambao watataka hiyo plan yetu implemented. Sisi tunaunga mkono ile kazi mnafanya na rais ya kuhakikisha kwamba mna implement ile manifesto, kwa sababu tukirudi kwa mahustlers wanatuuliza ile Hustlers Fund, tunawaambia Hustlers Fund tayari imeshawekwa. Wanatuuliza ile mambo ya universities ambayo mlisema mtatengeneza, tunawaambia tumetengeneza. Naibu wa Rais, sisi tutakuunga mkono, tutaunga rais wetu mkono kuhakikisha kwamba umedeal na mtu yoyote ambaye anajaribu kuwaregesha chini kwa administration yenu. Kwa mambo ya corruption ambayo mmeanza kudeal nayo, sisi kama chama, msimamo wetu kwa masuala ya corruption, mambo watu wanataka kuiba mambo yetu ya madawa katika KEMSA, nimeona rais amefutilia mbali hao watu, na sisi tunaunga mkono na tunasema waende nyumbani, na wasiende nyumbani peke yake, waende wachukue plea katika koti zetu, wahakikishe kwamba they are face the rule of law. Sisi kama chama we are not going to harbor any person ambaye anakuwa involved kwa masuala ya corruption. Tumesema kama hata wewe ni mwanachama wa UDA na upatikane kwa kashfa ya corruption, sisi tutakuderegister kwanza, sababu hatutaki watu wa kuharibia rais wetu jina. We deregister you, we want to have a clean house. Vile vile, naibu wa rais, sisi tunawaunga mkono kwa masuala yote ambayo mnafanya. Najua ile plan ambayo tuko nayo kama serikali inahitaji tuwe na rasilimali ya kutosha. Ni vizuri tuambie wananchi kwamba mulipata serikali kama haina chochote, na ni lazima sasa tuanze kuokota ushuru. So msimamo wetu kama chama, tunajua we must pay a price, kwamba tukitaka nchi yetu iwe thabiti, tukitaka mabarabara, tukitaka hospitali, tukitaka ile plani yetu iwe implemented, ni lazima tuokote ushuru kwa ile njia ambayo itasaidia hustlers wetu. Na tunakushukuru sana naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuleta ile housing project, sababu hiyo housing project ndio project peke yake ambayo inaweza andika mahustlers kazi, watu wa mkono, watu wa kusukuma wheelbarrow, watu wa kujenga, watu wa kupiga plaster. That is the only project ambayo inaweza hakikisha kwamba hustlers in millions wamepata kazi. So sisi tunaunga mkono hata ile pendekezo ambayo mnasema kwamba wale wadosi ambao wamepata kazi na wako na kazi watoe 3% peke yake, ikuje iinue hustlers wetu. Sisi kama chama tunaunga mkono the 3% as proposed in the finance bill kwamba hustlers pia wapate kazi.